Sasa nilipata my new sweetheart in town and she is here. Na nilikwambia ukuja mapema uhubiri. Leo main service ni wewe ulikuwa uhubiri. Kuja. Kuja, kuja. Wangapi wanajua?
Guys, hii story ilianza kimchezo mchezo. Ilianza na 50K. Sahi kwenye tunaelekea guys, sahi sasa tumefika ile stage ya watu wanaulizana, ai ai, what is happening? What is happening? So if you're new here, welcome and like this video, subscribe and remember to turn on the notification bell so that any moment I get to post, YouTube will notify you. To my new subscribers, well, welcome and feel at home. Of course, this is home of positivity and good vibes. And also to my returning subscribers, thank you so much for the support and I don't take that for granted. And thank you so much guys. Wacha tuende kwa video. Najua kwa hii video watu wengi watakasirika. Kuna wale watu wana support what Kanyari is doing. I'm one of them. I'm supporting what he is doing, but kuna vitu ameanza kufanya fanya and zinafanya mtu a question. So history ya Kanyari na Naipei ilianza pale church kanisani. After Naipei ametrend, Kanyari ameenda amemchukua, amekuja amemsurprise na 50K pale kwa kanisa yake. The next day watu wakidhani hii kitu imesettle, watu wamecongratulate Kanyari, wamemwambia wewe ni mzuri, at least hakuna mtu atendangi dhambi, but umeamua kucomfort huyu msichana, kumuonyesha that pia yeye mnaelewa kitu nasema. Sasa amerudi tena guys, amekuja mbele ya church
Kuwa kama celeb wa kesho. Si unaona mimi ni celeb wa 310. Na wewe sasa ni celeb pande ile nyingine. Sasa kuna watu walisema Kanyari amechukua huyu msichana kwa sababu kuna kitu aliona akapenda. Watu wanakuwa na ujinga sana. Na mwenye aliona hiyo video hata sio mimi. Ni PA wangu ule. Kaniambia, haya. Pastor, umeona hiyo video? Nikamwambia gani? Sinajua lazima ukuwe na tamaa ya
anaambia watu kuwa my Lord, hakuna mtu ajetenda dhambi. Hivyo ndo anaambia watu mbele ya church, hakuna mtu ajejiona akiwa uchi, of which hakuna mtu kwa hii dunia ana dhambi. Hiyo nao tunakubaliana nayo, lakini kuanza kusema hakuna mtu ajejiona akiwa uchi hata kwa kioo ama akachukuliwa kwa video akiwa uchi, hizo ni gani tena? Remember Kanyari ako na watoto. Sky pale ni msichana mkubwa, Dani ni mtoto mkubwa pale. Na you remember ile time watu walikuwa wanasema that Kanyari alichukua watoto. Hiyo tukio la kusema, hiyo kitu alisema pale mbele ya church imefanya like hata watoto, like hata watu wenyewe wameanza ku question like huyu ndio alikuwa anasema pewa watoto, ama huyu ndio watu walikuwa wanalilia apatiwe watoto wake, na hizi tabia tabia anazifanya mbele ya watu, mbele ya washirika wake wakiangalia yenyewe. Sitaki niongee vibaya, kila mtu anajua ni kwa nini anaendanga kwa kanisa and uendange kwa church juu ya mtu, roho yako unaendanga pale kuomba na kupea Mungu ile nini anataka mahitaji yako yani. So sitaki niongelele sana mambo na church, washirika ni nini, but hapa ninaongelelea kuhusu Kanyari. Tena kuna hii post alipost pale kwa page yake and alikuwa anasema I'll forever keep supporting you till you fear no more. Aliweka pale kwa Facebook page yake. And guys, guess what? Amerudi tena na mambo zingine. Sasa hii sijui wako kwa ile process ya kwenda kuweka na pete ama wameamuaje, cause Kanyari anatupeleka mbio. Kesho anatuonyesha hii, kesho yake, kesho kutwa anatupeleka hivi tena. We, amekuja tena mara anamuita my love, my sweetheart. You remember story ya Kawira? Kanyari na Kawira, mnakumbuka hiyo story? Na kila mtu akaamini, by the way, everyone believed that these people wote watafunga ndoa, wote wataishi pamoja, but hiyo haikuhappen. Mliona Kawira amerudi hapa tena anaanza kulia. And let me tell you guys, watu wenye pesa, hao watu wako kwa public domain wenye wako na pesa, ule mtu, let me tell you guys, kuna watu wako underwater, chini ya maji na wako na madona, huwezi jua. But hao watu wako kwa public, kila mtu anakuwa anajua, hey, Kanyari ako na pesa, fulani ako na pesa. Hao watu hutumika vibaya sana, because msichana atakutoka tu na huko akuja kuseduce wewe.
Unaingia pale, unapiga yako ukidhani ati kuna kitu mzuri ita nini, yani kuna kitu mzuri baadaye, maybe muoane and all that, upate kumbe maybe this lady alikuwa tu hapa juu ya pesa yako, ama upate huu mtu amependea tu this lady, anataka tu kupita na yeye, na after ameshapita na yeye mara ya kwanza ametest, ameonja, amesikia Royco imeshika vizuri ama Royco tena imeisha ladha, anamtema chini kama maganda ya miwa. Na hivyo ndo kunaendanga, hivyo ndo Kawira alifanya. So hata hii kila mtu tena ameshaanza kusema nimeona watu sahii wanasema leave Kanyari alone, wacha nini yao igrow, sijui hizo vitu za man ndoa. Hapo hakuna ndoa Kanyari na Naipei. Na mimi hata napity sana watoto wa Kanyari sana, kwa hata wanaona zile vitu baba yao anafanya kwa mitandao. Huwezi kuja mbele ya watu kwanza ku ya kitu alifanya kitu mzuri by the way, cause nikianza pale nimewaambia that hakuna mtu, no one is a saint and we all make mistakes and tushaikosa, tuko na dhambi mingi sana, hata zingine maybe hatukumbuki, but huwezi kuja like kaa kitu ni mbaya ni mbaya, kaa ni mbaya ni mbaya, wacha kupakapaka mafuta, wacha kusema oh, hakuna mtu ajaiona, hakuna mtu ajaionwa. Kuna watu wengi hawajaichukuliwa hizo video mnasema. So wache kusema oh, hakuna mtu ajaichukuliwa kwa video nini nini, ache kumtetea na hiyo, aseme tu hiyo yenye alikuwa anasema sema ati hakuna mtu ajaitenda dhambi, that was enough. But kwanza kusema hakuna mtu ajaichukuliwa kwa video nini nini, and anajua that ako na watoto pale, anajua Sky ni mtu mkubwa na Dani pia, hao watoto wanaonaje? Hmm? Na hizo ndio vitu zinafanya hata watoto like at first walichoose tu kukaa na their stepdad. Jiulizeni ni kwa nini huwezi kataa babako mzazi mwenye amekuzaa uende ukaishi na stepdad, hata kama alikuwa anapea wapea upendo ya aina gani? Hmm? Unajua mtanitusi and I'm ready for anything cause sijui kama mnafikiria kitu nafikiria. Kazi hizi ndio vituko vituko baba yao anafanya. Una expect aje wale watoto waende waishi naye forever ile kabisa permanently? Hmm? Hakuwa anasema wanaishi na baba. Hmm? Sieri sasa hao watoto walichoose kukaa na Tash cause Tash si mtu wa mitandao. Hata enda aseme kitu kule wahaibike. Kitu hao watoto wanawatakangi kwenda kwa Kanyari ni juu kila wakati lazima tu aibu aibu aibu. Anafanya hii, anafanya hii, anatoka hapo anafanya hii. Hmm? Kanyari ni wa like ni warembo wangapi ameintroduce kwa hii mtandao? Hmm? Amesema huyu ni sweetheart, huyu ni sweetheart, sasa nimempenda, sasa tutafunga ndoa. And at the end of it unaona mtu amerudi tena kwa TikTok pale juu hapo ndo kila kitu kinaanikangwa. Amemwanika, analia, ameachanishwa hivyo. Hmm? Ameachanishwa hivyo. So hata hii ya Naipei mwaja kusema ati oh, kuna kitu mzuri. No, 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 no. No, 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 no. Hawa watu hakuna kitu iko pale. Kitu ya kwanza uende ukapata ni kiki. Kanyari pia anajitafutia side yake na pia anataka pia the lady pia akuwe recognized. Huh? You know? You guys hamjuangi. Yani mchezo hii ni ile mchezo ya town. Inaitangwa mchezo wa town. Hii kwa hii mtandao lazima uone mbele. Na hiyo ndio ile game Kanyari anajaribu kutufanyia hapa. Remember huyu msichana alianza na Mosiria na vile Mosiria alipata kumbe hata hizi vitu the lady alikuwa anamwambia hazikuwa za ukweli, hazikuwa zina add up by the way. Eh? Mosiria akajitoa pole pole tu. After watu wamemuingililia sana, after kufuatilia hii kitu yote, aka make sure amepigia jamaa ndio away both sides, huyu anasema nini na huyu anasema nini, akapata hii hapa hapana. Hapa hakuwa na any relationship by the way. Huyu ni mtu tu alipatana tu kwa hiyo club. Then jamaa akamwa, cause tell me why una date na mtu amekuita kwa club and then anza kukuambia my wife is coming. No. Huyu ni mtu huyu jamaa alipata tu pale kwa ile club na akaanza kumkwamilia, hataki kutoka. Mm? Na si ati namchukia by the way, si ati namchukia. But mimi sijui guys, what do you think about your story ya Kanyari na Naipei?
Hii story ni ngumu sana. Na wenye mna support mkisema that oh, wawane wawane hapo, msi expect hapo wawane. Kama hakuwawana na Kawira, sidhani kama ataweza na this lady. You remember kuna interview alifanya na Tumbili. Tumbili akaenda akamfanyisha interview, alikuwa anaropokwa tu, ni kama hakuwa anajielewa, yani kama hata kuna nati ya kichwa yake kidogo iko loose. Zile vitu alikuwa anaongea, ati hata president angekuja pia nimfurahisha. What is that? Mtu ameaibika but aone ile aibu yake ye tu ni kama tu yo. Hebu let me know what you think about this video. Subscribe, like, comment and share, and tupatane kwa the next video. Najua mtanituza and I'm ready for anything, guys, so do the necessary. Bye bye.